Utafiti ndio injini kwenye kilimo, na ili taifa liendelee lazima kuwekeza kwenye utafiti. Sasa utafiti wa kilimo tukiangalia TARI kwa ile sheria namba 10 ya Bunge ya mwaka 2016 ambayo iliipa mamlaka rasmi TARI ya kusimamia shughuli zote za utafiti wa kilimo nchini Tanzania. Mchango wa serikali kwa kuwa inatambua bila utafiti kilimo hakiendi. Utaona bajeti ya mwaka jana, serikali ya awamu ya sita iliongeza bajeti kutoka bilioni 11 mpaka takriban bilioni 40. Zao la pamba ambao ni moja ya mazao ya kimkakati hapa nchini, serikali imewekeza sana. Tunapata ufadhili wa tafiti mbalimbali serikali kupitia Bodi ya Pamba Tanzania, na yapo mengi yamefanyika. Moja ni upandaji kwa nafasi mpya ili kuhakikisha tija inaongezeka. Serikali hapa imewekeza. Moja, utafiti wa kubadilisha upandaji. Zamani miaka mitatu iliyopita upandaji ilikuwa ni 90 kwa 40, mimea inakuwa 22,222 kwa ekari moja. Serikali ya awamu ya sita baada ya kuweka nguvu sana, kuweka mahusiano mazuri ya kimataifa na mashirikiano mazuri na nchi kama Brazili, basi watafiti wa Tanzania na Brazil walikaa pamoja wakaangalia namna ya kubadilisha upandaji. Hivi sasa upandaji umekuwa mpya ni 60 kwa 30. Mimea imeongezeka kutoka hii 22,222 mpaka 40,444 kwa ekari moja. Tafsiri yake ni mavuno kuongezeka mara mbili. Tunapongeza watafiti pale TARI Ukiriguru, walifanya mchakato mpaka imegunduliwa sasa zana rahisi ya kupanda kwa hii 60 kwa 30.
Zana hii ya kupandia mbegu inamrahisishia mkulima, badala ya kutumia muda mrefu sana kupanda mbegu, sasa anatumia muda mdogo. Kwa zana hii mkulima anatumia wastani wa dakika 45 mpaka saa moja kwa eneo la ekari moja, huku akitumia nishati ya petroli lita 1 kwa ekari moja.
Tafsiri yake ni mavuno kuongezeka mara mbili. Sasa kwa kuwa serikali ndiyo iliyoanzisha hili jambo, imeona haitoshi, ili kuweza kutambua na kupongeza zile juhudi za utafiti, Wizara ya Kilimo kupitia Mheshimiwa Waziri wetu Hussein Bashe tayari amependekeza nchi nzima kote wanakolima pamba upandaji huo mpya ili kuwatia moyo watafiti. Wizara iliagiza kwamba utafiti sasa ibuni namna ya kumpunguzia huyu mkulima ile muda unaotumika wakati wa kupanda, lakini na nguvu kazi. Utaona kupanda kwa kamba hivi kwa hii 60 kwa 30 ni watu zaidi ya 8 wanatumia masaa zaidi ya 11. Sasa haya yote serikali ikaagiza tutafute mbinu rahisi ambayo itamrahisishia mkulima apande na azidi kupenda zao la pamba.
Sisi tumefika hapa tukileta zana rahisi ambazo zinawasaidia wakulima katika shughuli mbalimbali za kilimo. Mojawapo ya zana ambazo tumekuja nayo ni zana ya kupandia mbegu za pamba. Pia inapanda mbegu za mahindi na alizeti. Zana hii imelenga mahususi kumsaidia mkulima kuweza kupata tija ya mazao anayoyapanda. Sisi maafisa kilimo na watafiti tunawashauri wapande kwa nafasi ambazo zinatakiwa kwa lengo la kuweza kupata idadi ya mimea husika kwenye eneo husika. Zana hii ya kupandia mbegu inamrahisishia mkulima, badala ya kutumia muda mrefu sana kupanda mbegu, sasa anatumia muda mdogo. Kwa zana hii mkulima anatumia wastani wa dakika 45 mpaka saa moja kwa eneo la ekari moja.
Naitwa Geoffrey Kirenga, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya kuendeleza kilimo katika ukanda wa kusini mwa Tanzania. Kwa kifupi inajulikana kama SAGCOT. SAGCOT ni taasisi iliyoanza karibu takriban miaka 10 iliyopita. Sasa hivi tunahusisha mikoa kuanzia ya Pwani, Morogoro, Iringa mpaka mkoa wa Mbeya, Songwe, Rukwa, Ruvuma. Na ili eneo kwa ujumla wake ni eneo ambalo kwa kweli lina tija na uzalishaji mkubwa sana ukilinganisha na maeneo mengine hapa nchini. Takriban asilimia 65 ya chakula kinachozalishwa Tanzania inazalishwa katika mikoa hii.
Sasa hivi katika ubia wa SAGCOT tunajivunia kwamba tumeweza kuwa na wabia wafikao 110, na katika hao 60 ni wabia ambao ni sekta binafsi, makampuni madogo ya kati na makubwa, na anafanya kazi na wakulima wengi kwenye kuongeza tija na kuongeza fursa ya uzalishaji kwa ajili ya soko la ndani na soko la nje. Lakini jambo ambalo tunajivunia kubwa sana ni namna ambavyo tumeweza kutengeneza ushirikiano wa dhati kati ya serikali na sekta binafsi. Sasa hivi swala la kubadilika kwa mawazo na kutambua umuhimu kwamba sekta binafsi peke yake haitaweza kufanya yale ambayo yanatakiwa, lakini vile vile sekta ya umma peke yake haiwezi kufanya yale ambayo yanatakiwa kwa mafanikio. Kwa hiyo watu wanashirikiana kwa pamoja kuangalia ni nini kifanyike kusudi kuongeza tija na uzalishaji kwenye sekta ya kilimo. Sasa hivi mikoa, wilaya, halmashauri, wizara zote katika maeneo ya SAGCOT wanafanya kazi kwa pamoja kwa kushirikiana na sekta binafsi, vile vile wabia wetu wa maendeleo kusudi kuleta mabadiliko. Sasa jambo la msingi ambalo la pili vile vile tunajivunia ni jinsi ambavyo sekta binafsi ilivyoitikia na kuwekeza katika sekta ya kilimo.
MDT inashughulika zaidi na kuboresha mifumo ya masoko kwa kuangalia mazao ya kimkakati ikiwemo zao la alizeti, ambalo katika zao la alizeti tunafanya kazi kwa kushirikiana na serikali. Kwa hiyo tunashirikiana na TARI kwa kuwasaidia waweze kuzalisha kwa kiasi kikubwa mbegu mama, nao baada ya kuzalisha mbegu hizo wawape kampuni binafsi waweze kufanya multiplication. Wakishafanya multiplication na wao wanapeleka kwa wakulima kwa kupitia maduka za pembejeo. Sasa wakulima wananufaika vipi na wasindikaji? Ni kwamba wakulima kwa muda mrefu sana wamekuwa wakikosa mbegu bora za alizeti. Kwa hiyo TARI wakizalisha mbegu mama za kutosha, wakiwapa makampuni ya binafsi wakizalisha, wakulima baadaye wanapata mbegu bora. Katika zile mbegu bora ina maana wana uwezo sasa wa kuzalisha kwa kiasi kikubwa, wanapouza na maana uzalishaji wao ni mkubwa, kwa hiyo wanaongeza kipato. Lakini haishii hapo tu, nao pia wakishazalisha kwa kiasi kikubwa wanawezesha wasindikaji waweze kupata mbegu za kutosha ili na wao waweze kusindika kwa kiasi kikubwa. Kwa namna moja au moja kwa moja inasaidia upatikanaji wa mbegu na mafuta, mbegu za mafuta nchini. Inasaidia pia serikali kupunguza kutumia hela ndogo, kwa maana nyingine kuagiza mafuta ya chakula kutoka nje. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wakulima wanapata mapato, wanaongeza kipato chao kwa kuzalisha kwa tija, lakini pia wasindikaji wanaweza sasa kusindika kwa muda mrefu kwa sababu kuna upatikanaji wa mbegu za kutosha kwa maana ya malighafi, kwa wao wanatumia nafaka zile kama malighafi. Lakini hatuishii hapo. Mambo mengine ambayo tunafanya pia ni kuangalia ni kina mama watanufaikaje na vijana. Kwa hiyo kama MDT tuna mpango maalum wa kuwatamia kina mama, kwa hiyo mentorship program ambao tumeshirikiana na tumetafuta kina mama na vijana kutoka mikoa mbalimbali na tumewaunganisha na wale kina mama ambao wameweza kufaidika na kilimo na wanafanya vizuri. Kwa hiyo wale wanawapa ushauri na wao wanafanya kazi yao sasa vizuri, tunaanza kuona kwa namna hiyo. Mwaka jana kwa kushirikiana na TARI tulizalisha takriban tani 50. Mwaka huu target ni kuzalisha tani 100. Bo inaonekana ni ndogo lakini ni kiasi kikubwa. Sasa katika target hizo sekta binafsi mbegu walizozalisha wale walioshirikiana na serikali ilichukua kupitia ASA zikawa sehemu ya mbegu za ruzuku ambazo ziliweza kutawanywa katika nchi maeneo mbalimbali nchini. Kwa hiyo contribution ipo na tunaiona, lakini swala la mbegu ni swala la muda. Huwezi ukalitatua kwa mwaka mmoja au miaka miwili. Lazima mbegu mama zizalishwe kwa wingi ili certified seeds pia ziweze kupatikana kwa wingi.
Sasa hivi karibu dola bilioni 1.08 imewekezwa katika hili eneo kwenye minyororo ya thamani ya mazao mbalimbali ambayo tunafanyia kazi, kwenye mazao ya mimea, mazao ya mifugo hususan maziwa na kuku, na kwenye mazao ya mimea kuna mazao mengi ambayo yalikuwa pengine huko nyuma yalikuwa hayajulikani, hususan mazao ya horticulture na mazao ya matunda hususan parachichi, viazi, lakini vile vile kuna mazao kama soya. Ufugaji vile vile wa kuku sasa hivi umeshika hatamu vizuri sana na wanauza hizi bidhaa ndani na nje ya nchi.
Sisi kama chama tunapatikana Njombe, kata ya Mtwango, na shughuli zetu kuu zimejikita katika nyanja kuu tatu. Kwanza ni utoaji wa mafunzo ya kilimo cha viazi, na tumejikita sana kwenye kilimo himilivu, ambapo kwa hatua ya awali tumeweza kusapotiwa na mradi wa SNV.
Chini ya CRAFT, ambao wao wanatoa mafunzo mbalimbali ya kilimo himilivu, matumizi ya mbegu bora, teknolojia mbalimbali pamoja na mbinu. Lakini pia tunatoa huduma za mikopo ambapo wakulima wetu wanapata huduma ya mikopo kwenye swala la pembejeo, wanapata mbegu, madawa pamoja na mbolea. Lakini huduma nyingine tunatoa huduma ya masoko ambao tunaweza kuuza kwa pamoja kama chama. Kwa hatua ya serikali tunashukuru serikali, kwanza tumeweza kupata mbolea za ruzuku kwa msimu uliopita ambapo tani 400.3 zimetolewa kwa wakulima wa chama na wameweza kulima kiutaalamu.
So ni muhimu for mkulima kuzalisha mavuno mengi, mavuno mengi. Sawa sawa. Hapa ni aina tofauti. Kwa mfano Sagita, walaji wanapenda sana, wanapenda sana. Kwa mfano ni viazi vikubwa and itaje mafuta wachache.
Tunaamini mkulima ili aweze kufanya viazi, ili aweze kulima viazi na akafanikiwa, ni lazima hivi vipengele vinne viwe vimefuata kwa umakini. Mbele yetu hapa tunaona tuna vikundi ambavyo tunafanya navyo kazi. Kuna vikundi vya AMCOS na kuna vikundi vya CBO. Katika vikundi vya CBO tunataka kila mkulima awe amehakikisha tumempatia pembejeo bora, tumempatia mbegu bora, na baada ya pembejeo bora tunataka hawa wakulima ambao kwenye vikundi wawe wana uwezo wa kifedha, namna gani wanaweza kuwa na nidhamu za kifedha ili waweze kupata hizi mbegu zetu, kwa sababu usipokuwa na fedha huwezi kutoa oda ya mbegu, hiyo inaweza ikawa kidogo ni shida. Lakini pia tunaenda mbele zaidi, ili vikundi viweze kufanikiwa ni lazima tuwe na mafunzo bora. Kikundi chochote ambacho kinapata hizi mbegu ambazo ni za kwetu zilizosajiliwa na TOSCI ni lazima upate mafunzo bora ili waweze kulima kwa kisasa na ili waweze kupata faida.
Idadi ya wanaonufaika mpaka sasa hivi ni zaidi ya 6,500 ambao wameshanufaika kwenye sekta hii ya viazi, kama viazi moja kwa moja zaidi ya 6,000 tayari wameshanufaika. Hasa tu wamenufaika kwenye nani kupitia mafunzo hayo ya kilimo himilivu, na lakini pia na kujua nani zile zana zile mbalimbali za kuweza kuzuia upotevu wa mazao, wameshaweza kunani kupata hizo zote huduma. Lakini pia kingine kikubwa ambacho tumepata ni kwamba wameweza kuuza viazi vyao kwetu sisi baada ya kuwa wameshapatiwa hayo mafunzo.
Kama kikundi mkishajiunga na tukaa pamoja, itakuwa ni fursa, kwa sababu utajiri wa mmoja mmoja haupo katika dunia leo, ila mkishatengeneza kikundi ni rahisi kukopesheka hata kwenye halmashauri yenu, na ni rahisi hata kwenye mashirika kuja kuwafata kuwapa dili ambayo mnaweza mkafanyaje mkafanya nao kazi.
Kwenye mikopo ya halmashauri, kwanza inabidi muwe kwenye group ambalo halipungui watu watano kupanda juu. Lakini sifa inabidi muaje, moja, lazima muwe mna kitu cha pamoja ambacho kinaonekana, sio kwa maelezo, ila kinaonekana na chenye tija, na sio kinachohamishika ambacho hakihamishiki. Lakini sifa nyingine, lazima muwe wasajili wa mtandao, uwe na kitambulisho cha NIDA ambacho ni utambulisho wa utaifa na sio reseni, sio kitu, hapana. Lakini sifa nyingine kuu ni lazima uwe muhusika wa mzawa wa eneo husika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, serikali inatusapoti kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kutoka kwenye pembejeo kuanza kuuzwa 155,000 mpaka sasa imefika shilingi 70,000. Hivyo kwetu ina 95% kuona ni namna gani serikali inaona kuwa mkulima ana thamani kiasi gani kwa kile anachokifanya. Lakini haijaishia hapo tu. Kuna mikopo ambayo inapitia katika mabenki tofauti tofauti, mfano TADB Bank, NMB Bank, CRDB Bank, pia na mikopo ya halmashauri. Mimi mwenyewe ni mnufaika mojawapo kwenye mikopo ya halmashauri, nimepata milioni 10 pamoja na vijana wenzangu.
Miche ya mboga mboga. Nishukuru serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na nishukuru pia wizara yetu ya kilimo kwa na bunge letu tukufu kwa kupitisha bajeti hii kubwa ambayo haijawahi kutokea tangia tupate uhuru. Bajeti hii imeweza kusaidia sisi kama wakulima vijana, kwanza tumenufaika na mradi wa BBT, pia tunanufaika na upatikanaji wa mbegu bora kutokana na bajeti hii. Imesaidia kupata mbegu bora na pia imeweza kusaidia kuwafikia wakulima wengi wengi.
Sisi tunawahamasisha watoto kupenda kilimo. Kwa sasa tumejenga facilities ambazo zinaendana na innovation mpya za kilimo, kwamba mtoto akifika shambani anakutana na mabanda ya mifugo ya aina yote. Kilimo na ufugaji vinaendana. Anakutana na bwawa la samaki, anakutana na greenhouse, Anakutana na sehemu ambayo kuna malisho ya wanyama. Pale yeye mwenyewe anajijengea, mtoto akishaona anatamani, akitamani kitu kinaingia moyoni na anakiendeleza.
Tuna wabia kama takriban 30 hivi ambao wako hapa, ambao wanatoa huduma tofauti tofauti. Wengine wanatoa huduma za pembejeo kwa maana ya mbolea, viuatilifu na mbegu, lakini wengine wanatoa huduma zingine za kibiashara kusapoti wakulima. Lakini pia tuna banda la wakulima hapa ambalo ndio tutaanza nalo, na wengine wanatoa huduma more or less kama za kijamii, lakini ni zile ambazo zinawapelekea hao wanufaika waweze kujikomboa kiuchumi. Mfano kuna banda la Farm for the Future, wao wanadili na wasichana ambao wamepata mimba za utotoni, wanawafundisha na wanaingia kwenye kilimo, wana mashamba.
Initiative ya Mkulima kwa Mkulima iliandaliwa kwa ajili ya, tuliandaliwa na SAGCOT kwa ajili ya mpango wa kumjengea uelewa mkulima, kwa sababu wakulima wa zamani au kilimo cha zamani, kabla tujengea mpango wa kilimo biashara, ilikuwa mtu hawezi kufahamu afya ya udongo, hafahamu habari ya soko linakuweje, hafahamu mbegu bora ni nini. Kwa hiyo sasa hivi kwa upande huu sasa hivi utakuta kwamba kila mkulima kwa sasa anafahamu kwamba udongo, kupima afya ya udongo ndio chanzo cha kilimo biashara, lakini lazima apate mbegu bora, lakini lazima ajue soko linataka nini. Hicho ndio kinachotakiwa, kwa sababu akishajua ndio aende kuzalisha. Tofauti ya zamani, mtu alikuwa anaanzia kuzalisha anaanza kutafuta mteja, lakini sasa hivi anataka waanzie kujua soko linataka nini. Sasa wakulima wetu hawa wa mazao tofauti tofauti, tunachokifanya tunawaunganisha katika makundi, tunawafundisha. Unakuta wengine wanafika, unakuta kwenye vikundi vile vya kufa na kuzikana, tunawabadilisha kwamba muingie kwenye kilimo biashara, muingie kwenye agribusiness, ili watu hata wakiandika proposal wanaweza kuwaunganisha na watu wa finance. Tukifika huko tunawaunganisha, wanaingia kwenye AMCOS ama SACCOS, ili watu wa finance iweze rahisi kufanya nini, kuweza kuwa support. Watu walikuwa yani, ukitaka ulime parachichi lazima uwe na milioni 1.5. Sasa hivi mkulima anaweza akapanda eka moja kwa shilingi 200,000. Anachokifanya anatoa ada ya shilingi 200,000 kwa maana ya kununulia material, mara mbegu, tube, tuna dawa za kutreat udongo, anaenda kufanya grafting yeye mwenyewe, tunaenda kutengeneza mchoro wa shamba. Anajua kabisa mchoro wa shamba umekaje, tenki likae wapi, drip zitakaa vipi, collection center itakaa wapi. Kwa hiyo mkulima wetu anakuwa yuko clear, yuko vizuri. Kwa maana utakuta shamba moja eka moja sasa hivi anagharamia 200,000 kutoka milioni 1.5.
Mahitaji ya ndani ya soya kwa sekta ndogo tu ya poultry, ya ndege wafugwao ni takriban tani 100,000 kwa mwaka. Na mahitaji ya nje ambayo tuna mikataba ya moja kwa moja ni takriban zaidi ya tani 400,000 kwa mwaka. Kwa ukijumlisha mahitaji unaenda kama tani 500,000 au 600,000 kwa mwaka. Lakini uzalishaji hauendi sambamba na mahitaji. Uzalishaji tulionao kwa takwimu mbalimbali inatoka tani 5,000 hadi tani 20,000. Sasa ukiweka mizania unaona kabisa kwamba tunahitaji kuzalisha zaidi kukidhi mahitaji ya ndani, lakini vile vile kukidhi mahitaji ya nje. Na kwa kweli programu hii imejiweka ni namna gani tunaweza kuaddress issue za uzalishaji. Kwa hiyo tunatazamia mambo ya kuongeza tija kwanza kwa mkulima na tija kwenye mashamba. Tija namna gani? Tija kwa maana upatikanaji wa mbegu bora za soya, na tunashukuru tunafanya kazi kwa ukaribu sana na wenzetu wa TARI. TARI ni taasisi ya utafiti ya serikali, na kufanya kwamba hizo mbegu bora zipatikane, lakini vile vile mafunzo kwa mkulima, na tunashukuru tunafanya na taasisi ya utafiti ya IITA kwa ajili ya kupackage na kufundisha wakulima mbinu bora, lakini yote yanafanyika ili kupunguza gharama za uzalishaji.
Vijana ambao wanafanya kazi kwenye miradi hii wapo wasindikaji, wapo ambao wanafanya primary production kabisa shambani kule, lakini wapo ambao wanafanya agriculture input supplying, wana supply hizi pembejeo, na wengine wapo kwenye upande wa aggregation wana collect haya mazao, lakini pia wapo tunafanya kazi pia na watu kwenye upande wa fedha kwa ajili ya kuwezesha mitaji ili waweze kuzalisha vizuri. Lakini tuko hapa, nikipenda niseme tuko hapa kwa ajili ya kwa kuwa tumealikwa na wenzetu SAGCOT. SAGCOT tumekuwa tukifanya nao kazi kwa kipindi chote ambacho miradi imekuja hii, na miradi yote ndo kwanza inaanza, ni ndo miaka ya kwanza, na tunafanya kazi na wadau mbalimbali ambao wapo kwenye minyororo ya thamani kwenye upande huo wa kilimo.
Sisi kitu kikubwa ambacho tunakifanya katika kampuni yetu ni kuongeza thamani zao la ndizi. Sisi tunaongeza thamani zao la ndizi Kwa kutengeneza crisps za ndizi ambazo tuna ndizi zilizoiva na ndizi mbichi, na pia tuna sabuni ya ndizi ambayo tunaziona mahali hapa, na pia tuna chai ya ndizi ambayo tumeweza kuongeza spices ambazo zinafanya ya kwamba mtu mwingine anaweza akawa mgumu kula ndizi, lakini chai ni kitu cha kawaida kabisa kwenye matumizi ya kila mtu. Kwa hiyo akinywa hiyo chai atakuwa amepata virutubisho vilivyoko kwenye ndizi.
Leo hii tupo hapa tunatoa mafunzo kuhusu mifumo ya kidijitali. Mifumo ambazo tunazungumzia hapa ni mfumo wa T-Hakiki na mfumo wa Wakala Digital. Mifumo haya inasaidia kwa sababu tunajaribu kuwafundisha wakulima kuwa wakinunua mbegu ni muhimu sana wa verify ama wahakiki hiyo mbegu ambao wananunua. Na sisi tunafanya kazi na TOSCI ambaye ni taasisi ya kudhibiti mbegu Tanzania. Tupo hapa leo tunatoa elimu kwa wakulima ili waweze kuhakiki mbegu zao, na hii itaongeza tija katika nchi kwa sababu tunapunguza mbegu feki katika Tanzania.
Naitwa Charles Robert Msangano, nimetokea Nkasi. Nimejifunza vingi hasa hususani kwenye mbegu za uzalishaji, maana kule ni kama tunauziwa mbegu feki. Tumeamua kuja kujifunza hapa ili tununue tukaangalie napo.
Aisee, nilikuwa sijui kama irrigation system inaweza ikawa cheap, kwamba naweza nikatandika kwa eka 600,000 na yani nikopo mtu akiongelea irrigation system I always imagine kwamba ni bei kubwa and all that, lakini it's possible, inawezekana na quite affordable. Kwa sababu ni mkulima chipukizi, nilikuwa sijui vitu vingi, lakini nimepata kujifunza, lakini pia nimepata connections za watu wengi ambao wanaweza wakanisaidia kukua katika hii sekta ya kilimo, masoko and all that. So ni opportunity nzuri and I'm happy to be here.
Ninazalisha mboga mboga tangu muda mrefu kidogo, lakini hapa Nane Nane Mbeya, viwanja vya John Mwakangale, nimekuja kwa mwaliko wa SAGCOT ambayo ni ubia kati ya sekta binafsi pamoja na serikali. Kwa hiyo nimekuja kujifunza mambo mengi yanayohusiana na kilimo pamoja na mnyororo wa thamani wa kilimo biashara.
Kwanza nimefurahi sana kwa kuja Nane Nane kwa kualikwa na SAGCOT, kampuni ya SAGCOT. Nimejifunza mengi sana. Hili darasa limenufaisha kitu kikubwa sana. Nimejifunza mengi kwa kupitia hili darasa kilimo hai. Kwa hiyo sasa, kwa kunufaika huko, hata nitakavyorudi kijijini nitaweza kufata maelekezo kwa kupitia darasa jinsi nilivyojifunza. Inawezekana nilikuwa nafanya tofauti na sasa jinsi nilivyopata hili darasa nitakuwa nimeenda kuwa na mabadiliko ya kilimo.
Nyota 148 nyota 52 reli, unapata maelezo pale, unachagua huduma ipi unahitaji. Ukihitaji kuhakiki mbegu, unapata kabisa information yote ya mbegu hadi siku ilivyohakikiwa hadi tarehe. Kwa hiyo Wakala Digital ametusaidia sana wakulima. Kwa sasa tunaweza kutumia mbegu halali na sio feki.
Mtandao wetu unaitwa Avocado Society of Tanzania, kwa kifupi inaitwa ASTA. Sisi kazi yetu kubwa ni kuhamasisha wakulima wa parachichi waweze kulima parachichi kwa wingi, lakini zinazokidhi ubora wa kimataifa. Lengo kubwa ni kwamba tuweze kuweka zao la parachichi kuwa biashara endelevu, lakini pia waweze kupata kipato kinachowanufaisha. Mpaka sasa hivi tuna wakulima 400 ambao wapo kwenye chama chetu na wameweza kunufaika na huduma mbalimbali, mfano elimu, lakini pia na upatikanaji wa masoko.
Ikitokea kwamba mkulima au mwananchi amepoteza kiungo chake, basi taasisi ya MOI imejidhatiti kikamilifu kuhakikisha kwamba Mtanzania anaweza kupata kiungo na akaendelea na maisha yake. Hapa nimeshikilia, huu ni mkono wa bandia wa umeme ambao umebuniwa na taasisi yetu ya MOI, ambao mwananchi anaweza akawekewa na akaendelea shughuli zake. Lakini pia tunatengeneza na miguu ambayo mwananchi kama amepoteza bahati mbaya mguu wake, amepata ajali, ameng'atwa na nyoka au kitu kingine ambacho kinaweza kikapelekea akapoteza kiungo, basi MOI tunaweza kumtengenezea kiungo hicho akaweza kurejea kwenye shughuli zake za kilimo na maisha yakaendelea kama kawaida. Kwa kweli serikali ya awamu ya sita imefanya mageuzi makubwa kwenye sekta ya afya na wananchi wanapata huduma zote za kibingwa ambazo zinahitajika.
Una mashine huku ndani, una betri na una switch ambazo zinafanya Hivi vidole vifunguke na kufunga. Pia kuna switch nyingine ambayo inakunja na kunyoosha hiki kiwiko. Kwa kutumia mkono huu mtu anaweza kufanya shughuli fulani ndogo ndogo ambazo walikuwa hawezi kuzifanya kwa sababu hana mkono. Kwa mfano,
Sifa za mkulima kuwa au yule mkulima kuwa na bima kutoka NIC Insurance. Cha kwanza, wanapaswa kuwa katika vikundi. Wakishakuwa na vikundi vya watu 5 mpaka 10, basi wanafika NIC Insurance, tunawapa taratibu ya nini cha kufanya, tunatembelea mashamba yao kufanya ukaguzi na tathmini, halafu tunawakatia bima, wanaendelea kulima kwa raha mustarehe, wakiwa na uhakika wa kutokupata hasara. Hasara nayoizungumzia kwa sababu lengo la bima ni kumrejesha mbima kwenye hali yake aliyokuwa nayo mwanzo. Nimelima kwa milioni 500 mfano, nimepeleka shambani, zimeteketea kwa moto au zimeteketea kwa mvua kuwa nyingi, maana yake NIC Insurance inakurejeshea milioni zako 500 cash ili mwakani ulime tena. Usianze tena kutafuta mtaji, usipate magonjwa ya moyo, usife kwa stroke kwa sababu umepoteza mtaji wako shambani. Hatupo hapa kupotezea watu mitaji, tupo hapa kuwaokoa watu wasipoteze mitaji ili uchumi wa Mama Samia Suluhu Hassan uzidi kuchanja mbuga.